Wa M23 anaitwa Nzamuya, sijue jina yake ya pili, anasema kama tule militaire batatoka mutauni ya Goma, donc batajiretirer mugoma, bataenda inje ya Goma kule biko na kazi mingi yenye batafanya. Hapa ndani ya Goma kutabakia tu quelques militaires na quelques policiers benye bataanza kusécuriser Goma, lakini basoda batatoka, kuko kazi yenyewe batafanya kule. Manake basoda habataanza kuonekana tena ndani ya tauni ya Goma. Imefanyika mercredi le 6 août 2025. Na waza hii habari aliongelea ni mustade, sababu mustade jana ilikuwa ni hatari hatari hatari, na batu benye biko Goma, situ benye biko kotea Mapendo, benye biko kotea Munigi, baliona gisi basoda ya Rwanda balivuka. Aba soda ya Rwanda benye balivuka njo benye balifanya bouclage, bale ba RDF njo benye balifanya bouclage, maana yake ilikuwa ni grave. Sio basoda ya Kongo njo balifanya bouclage, ni basoda ya Rwanda. Maana yake kila opération biko nakuwa naita kutoka basoda kutoka Rwanda, sijui kama ni Gisenyi kama ni wapi, banakuya banafanya opération ti kisha banapotea, ilipare banarudiaka kwabo. Hii ni révélation ya mwananchi mumoya mwenyewe alibaona gisi biko navuka na gisi balianza ile mabouclage yabo. Donc benye balifanya bouclage sio basoda congolais, ni basoda ya RDF be balitoka Rwanda njo benye balifanya hii bouclage. Pale ku stade kulianza kuchezeka macomédie moa hivi yenyewe, Willy Ngoma na watu yake balianza cheza pale, donc ilikuwa grave. Kamata garçon muone gisi iko natuma mafoto, iko natuma mafoto, anasema si M23 tunakamata watu kwa nguvu. Tunakamata watu kwa nguvu, tunabeba kusoda. Eske tunabeba kusoda? Ale mpige mikono, mpige mikono, ampige bikelekele. Bo, batu juu ya boka banapiga bikelekele. Kisha wanafanya nini? Mpatia kama ni kamili fra ale. Si munaona tunamwacha, tunamwacha. Mwenye bali muacha wase mkamate hivi vitu muzime, musupprimer vyote biko ndani ya telefone yake, mpatie telefone yake aende. Kufika pale nyuma basoda tena banamuzibia. Na kameramani wao hakuonesha tena gisi vitu viliendelea. Unaona comédie yenye iko nachezeka ndani ya Kongo ni grave. Sénateur américain anaitwa James Risch anadéposer amendement congrès yabo yake pendekezo. Huyu bwana James Risch analeta pendekezo ku congrès yabo yenye iko sawa vile Assemblée nationale ya huku kwetu nani Kongo, Sénat. Pendekezo yake ni kusema donc bafanye vote juu badésigner mouvement ya M23 AFC comme mouvement ama organisation terroriste. Donc ile amendement yake ama pendekezo yake tumeona ku télévision bako naifanyia kazi, tunachunga majibu, sababu huyu bwana iko nafatilia à la loupe bitu vyote biko napita, gisi biko nakamata batu, gisi biko na terroriser batu, gisi biko na uwa na banataya sema oh ni ba FDLR, biko nafanya mazambi banasema oh ni bale bazalendo, bale bazalendo, bale bazalendo bavuta bangi, biko nafanya madégâts yao banataya FARDC, wakati FARDC haiko pale kwenye bo biko bazalendo abiko Goma wala Bukavu, bale ba FDLR benye biko nasema abiko Mugoma wala Bukavu, lakini bo peke biko nafanya ma exaction za grave, kisha banataya sema oh ni FDLR, ni bale ba FARDC bavuta bangi, oh ni bazalendo. Sasa biko nafanya madégâts yabo bo peke, biko natafuta kukamata mizigo yabo baibebeshe batu bengine, wakati leo hii kwa hii génération ya internet unakuwa kuko nafanya kakitu kadogo zamani kako filmé na kalisha kwa publié dunia muzima, mu seconde moya kana tourner dunia muzima. Nyie hapa muko na rukaruka mkujisemesha semesha mkuintimider population, tayari dunia muzima ilishaona. Wakati basoda ya Rwanda banakuwa biko navuka, dunia muzima inakuwa ishaona mu seconde moya, ava bitangaziwe ku maradio na matelevision, tayari bananchi banakuwaka balisha filmer na ilishatembea dunia muzima. Sasa leo vraiment utaweza kufanya byako juu wewe uko na nguvu, uko na bunduki, utaintimider mtu, utakupiga masasi sagisi bali muintimider ule kaka ule garçon. Mutu tu mwenye alikamata ka video na foto anatuma, anasema biko nakamata batu kwa kinguvu Mugoma, banta babea kubusoda, na ni kweli.
Basoda ya Rwanda balivuka bakafanya bouclage ya grave, bakabeba batu mustade, ile haiko bongo. Lakini sasa ilikuwa sasa kuanza kumuintimider, ale uanze kulomba huruma, uanze kulomba huruma kati ya batu. Ulionaka hivi bya hivi wapi? Ale lomba huruma, lomba huruma. Alombe huruma ya nini yenye alifanya? Wakati munakamata batu muko nabo musade, munabafunga kweli kweli. Sasa huyu mwenye anakamata ka video anatumia batu ase banduku huku tunakufa, batu wote wameshikwa, njo munamkamata se ye njo mwenye ananyamba mavi. Si njo kila siku tunasemaka kama Baswahili banasema inatoka kwa munyamba mavi nenda kwa mtema mate. Mwenye iko nakamata batu ye peke kwa kinguvu babebe kubusoda, na dunia muzima iko naona gisi biko na baba batu kubusoda. Bukavu mwezi yenye napita ilikuwa ni grave, ilikuwa ni vita entre basoda ya M23 na population, biko na kimbizana, population balikuwa shageuka sonjo ba mwizi na basoda njo biko nenda na bafukuza sasa bale ba mwizi juu ya kurécupérer binye baliiba. Kila mutu mudunia aliona. Lakini sasa leo mwenye anakamata ka video aoneshe banduku wenye biko mbali kama bwana, huku tunaingia mushida, busoda njo bulisha kwa busoda. Sasa munamkamata munamutia katikati ya stade, munaanza kumuhumilier ase muanze kulomba huruma, lomba huruma, ale lomba huruma, sauti iko chini, pandisha sauti, pandisha sauti, watu basikie. Vraiment Willy Ngoma anakuwa na vitu mwa masifa masifa, tunakosa gani bakongole baaye benye biko nakuwa na traiter bandugu yao bakongole mwa hii hali? Ni huruma sana, eh? Siseme kila wakati unasema tayari unakuwa ennemi. Usiseme. Donc mouvement ya aba benzetu kwa hii rébellion, kama kuna kwa marébellion yenye inaleta haya, hii kwa ni ya kwanza. Hata kama tumeona ingine yote ma RCD manini banafanyaka ma massacre ndiyo, mais hii moya ni rébellion moya inaleta haya sana. Juu bako nafanyisha batu bitu kabisa, huko unaona kabisa mwanadamu hawezi kufanyisha mwenzake mwanadamu vitu vya hivi. Njo benye bobi nafanyisha batu. Na mushiseme banapenda bakikuya, tunataka kupiga masasi, unanyamaza kimya, usiseme. Tunataka kupiga mipanga, uwe tu kimya. Donc ukufe kimya kimya, usiseme kitu. Njo bie tuko naona hapa sasa ndani ya Kongo. Vraiment ni huruma, na Mungu abasaidie tu, sababu Biblia inasema ukaua kwa upanga na wewe utakufa kwa upanga. Apandacho mutu ndicho atakacho kivuna kesho. Kila kizuri kenye uko napanda utakivuna trop tard, hata ku batoto yako batavuna buzuri ya vitu vyenye ulipanda kubengine. Na bubaya bwenye uko napanda leo, hata kupite miaka ngapi, hata ku batoto yako batakuya kuvuna bubaya bwenye uko napanda leo. Na njo bana unaona batu kuko tu batu benyewe biko tu na laana, biko na laana. Unaona maisha yabo inatembea tu vile. Unaona baba alikuwa muuaji, mtoto naye anakuwa kwa muuaji, mwikulu naye muuaji. Unaona inatembea kizazi kyote kya bauaji, ba problématique, baongo, maake ni batu ya mashida. Maake ukitembea hata naye huko na watu kabisa, hapa inakuwa tu ni problème. Na habana zamiri kusema sema hapana, mbona hii situation ishagawia sana mfami yetu, tuachane nayo. Bobiko naona avec ile tabia, avec ile mwenendo njo mzuri. Wakati watu wanaendelea kubalalamika munafanya mubaya, boko abo inakuwa ni raha. Vraiment Mungu iko na baona, mufanye wenyewe muko najisikia, lakini kesho Mungu njo anajua. Sikia shauri moya yenye huyu kaka iko na shauria bandugu yake. Nawaza mwai shauri kama kuko mutu mwenye iko na akili atatire amo kitu. Sikiliza.
Zungumzia kuhusu vita ambayo inaendelea mu Haut Plateau ya Sud Kivu, yani kule Minembwe, Lulenge. Vita hiyo imeanza nafikiri jana au juzi, mpaka leo inaendelea. Kuna uwezekano Batwi ndo walienda kuwatakia wazalendo, wazalendo wakawashinda wakawakimbiza mpaka maeneo za Minembwe ambapo kwenye vita inaendelea kwa sasa. Vita hiyo kwa upande wa Wanyamulenge watu wengi wameumia, majeraha ni wengi, na pia nasikia wengine wamepoteza maisha. Lengo la video hii ni kuambia ndugu zangu Wanyamulenge, hii vita hatujui inaenda wapi, hatujui imeanzia wapi, na hatujui tunapigania nini. Serikali yetu inatupenda, sio Mtu akikwambia serikali inatuchukia, hiyo ni uongo. Ila watu ambao wanashika silaha kujiunga na kundi za M23 ambazo zinaungwa mkono na Rwanda kupiganisha nchi yenu, yani hiyo ni movement politique, sio kujipigania. Kwa hiyo serikali ina haki ya kuwapiganisha, lakini sio kwamba inawakataa, ni kupigana na wale wanaojiunga na nchi jirani kusababisha mamia ya Wakongomani wapoteze maisha yao, wakimbie nyumbani kwao, wapoteze maisha. Na sisi tukiwemo Wanyamulenge, tukiwemo kule Minembwe, raia wanateseka. Wanateseka kila siku, vita vita vita, watoto wanakufa, kuna baki wajane. Na wanaosimamia hizo vita kama president wa hiyo movement ya MRDP hiyo ya Twirwaneho anaishi hapa Marekani. Fred Kaniki ndio jina lake, anaishi hapa Marekani. Mke wake, watoto wake wanasoma kwenye mashule mazuri, wako bien, wanaishi hapa Marekani, lakini yeye anasema yeye ndio mkuu wa hiyo kundi. Na wanaoshirikiana naye Ruberwa, familia yake hapa Marekani, watoto wake wamesoma hadi kule Stanford. Stanford University ni chuo kikuu miongoni ambacho kiko miongoni mwa vyuo vikuu vizuri zaidi hapa Marekani. Ndio watoto wa Ruberwa wamesomea kule Stanford, wamesomea mambo ya marketing, engineering. So hao ni watoto wao ambao wangekuwa wanapigana kama wengine, kama ni kupigania haki yao, wangekuwa kule wanapigana na wao. Nyarugabo familia yake iko hapa Marekani, wako shuleni wanasoma, yani hawana cha kupoteza. Vita ikiendelea, isipoendelea poa tu, watu wakufe wasikufe poa tu, kwa sababu hao ni wanasiasa ambao wako kwenye upinzani, hawapendi hiyo serikali, na sasa wanapenda na raia iwe upande wao, na wakati wao wako kwenye upande wa adui, upande wa Rwanda ambaye imevamia Kongo. Sijui nisemeje, lakini ningeomba serikali yetu waweke vituo kule Mho Plateau vya kukaribisha Wanyamulenge vijana ambao watakuwa wanakimbia Twirwaneho. Lazima tuwe na njia nyingine ya kusovea hao watoto wasikufe, wasiishie mwa hiyo vita, kwa sababu ya manipulation ya Nyarugabo na Ruberwa, kwa sababu hao watu wawili ndio wanasababisha vita. Nyarugabo, Ruberwa, hao ndo wanaweka Wanyamulenge mashida, matatizo. Wanyamulenge wanakuwa wajane, wanawake. Sasa hivi community yetu ni kama wajane pekee, wajane sehemu zote wanajaa, na wengine wengine wamama pia hawana watoto, wanaume wote wamekwisha. Sasa kuokoa community yetu tunahitaji Nyarugabo, Ruberwa wafungwe, waende jela, hata kama hawako nchini. Hao ndo wenye wanasababisha, wanadanganya raia, wanawapotosha, wanawaweka kwenye situation ya vita. Hiyo ndio situation ya Haut Plateau de Sud Kivu. Lakini upande mwingine Goma, Bukavu, Makongomani wanaendelea kuteseka, mataksi yameingia, mauaji, mamasakre. Hiyo ndio maisha ya Goma. Na Wakongomani ambao sio wenye hawana mapua kama hivi, acha niwaambie, msifikiri hawa watu wana nia za kuweka usawa, watu wawe na usawa, equality, sio wote tuko pamoja, tuko wa Afrika. Ndugu zangu nawajua vizuri, hawako hivyo. Nitapatia mifano. Rwanda, Watusi walipovamia Rwanda 1990, mwaka 1990 kutokea Uganda, kiongozi wao alikuwa ni Mhutu, jina lake Kanyarengwe. Baada ya kushika madaraka, iko wapi yule? Naona system RCD, aliyekuwa president wa movement ya RCD alikuwa kama ni Ono Sumba kutoka kwa Kasai. Wakati wa agreement ya Sun City wakaondoa Ruberwa wakaingia, ndo akakuwa vice president.
Sasa tunasikia ishauri ya huyu kaka tena, na anasema bie bandugu yangu, hii vita hatuyo kwenye tunaenda, kwenye inaenda na kwenye inaishia. Iko na vitu vyenye anaongea hapa byenye mimi nimeretenire. Benye biko na finance vita bale baswadiza biongozi, anataya bakina Azarias Ruberwa, anataya ule mwingine Kaniki kama Kaniki, Fred Kaniki, biko Etazini, batoto yabo bako nasoma mzuri, banashindwa kukamata watoto yabo bende kupigana vita kule. Kisha biko nakamata imbulumbulu njo biko naisukuma mbele, mwende mwende, tunataka na chihugu, mwende tunataka kupata kiugu kietu, tunataka kufata chihugu, mwende mwende mwende. Hii mbulumbulu njo iko naenda huku mbele, mkwenda Mkuangamia bure. Sasa huyu kaka anapana shauri. Kama batu bangekuwa na akili, si mtu tu kwa mwenye na akili shanapasha kwa kukala kwa hivi, anasema ni nini njo nyeko naendelea. Na waza kama mnaona wakati yenye Jean Pierre Bemba alikuwa iko na nini na sensibiliser batu juu ya kwenda kufanya formation militaire. Batu balimuuliza Jean Pierre Bemba, utuambie kwanza weye batoto yako bangapi balishaenda kukisoda. Unasikia? Na hakuna mwenye balimuwaka juu balimuulizaka Jean Pierre Bemba vile. Hakuna mwenye alipigiwa fimbo, hakuna mwenye alipata shida. Lakini population ilimuulizaka Jean Pierre Bemba, avant sie twende kubusoda, utuambie batoto yenu mweye ba autorité bangapi balishaenda kubusoda. Lakini Jean Pierre Bemba ni mtu mwenye iko na akili, iko na réponse yenyewe alipanaka yenyewe, batu bopeke balikalaka kimya bakaelewa. Unasikia? Sie ni affaire ya nchi. Sie ni affaire ya nchi. Njo yenyewe tuko natesekea leo. Lakini sasa ni vitu vya ajabu, tuko ndani ya nchi, batu ba mwanjo bajitokeza se bonjo biko ba spécial sana kushindia bengine. Kisha benye biko na batuma bo banakimbia banaenda kuikala Amerike, biko na kunywa maziwa busiku na mchana, bako na mafranga, batoto yabo banasoma bien, batoto yabo basikiake masasi, batoto yabo banalala kumavila. Hii mbulumbulu iko huku chini njo iko naangamia mu vitu vyenyewe habajue. Ni vitu vya ajabu sana. Lakini kuko kitu kya mwisho kenye ukaka anasema hivi: batu benye biko na mapua sawa mie bako matata, musisikie vile ya kusema oh, tutaishi pamoja, oh, tutafanya hivi na hivi, tutafanya hivi na hivi. Kisha anapana mfano wakati benye balikuyaka na Kagame, anataya majina pale, mimi nasababu majina yenyewe anataya, asema alikuwa Muhutu, wakati balikamata pouvoir bakamubare bakamutosha. Akapana mfano ingine, na hii mfano mimi naipana kila siku, sijui kama Kongole bananisikiaka wala hapana. Azarias apere kuya mavita yabo ama RCD we bakakamata baonusumba banani bakatia kule mbele. Wakati manégociation ilipita, wakati macheo ilipatikana, baonusumba bote balipotea, Bazarias njo bakaonekana huku mbele, bonjo banaonekana sabonjo wenye ba président ya mouvement. Kila siku tuko na baambia hizi rébellion zenye ziko ndani ya Kongo ni rébellion za Banyarwanda, ni affaire ya Banyarwanda. Wakati nye bakongole mnajifanya baimbwa ndani ya magari, ampende tena bashofere baonekane, utaenda kuangamia bure na hakuna kenye utabakia nakyo. Bako na bicheka bikongole bilashe. Donc banona kama bakongole bako facile sana kuba corrompre, bako facile sana kubaita na kubadanganya, kubapropose tu kapesa. Kama munakumbuka wakati ya RCD, ba autorité mingi balikufia Rwanda. Balikuwa tu na badanganya na babibi ba mzuri, bale babibi ba bima fesi fesi vya mzuri, basi bakapondekana na maukimwi, bakakula masumu zikabamaliza. Unaona? Mais aba batu mulisha bajua kama aba batu nani objectif yabo ni fulani. Mais mupaka pale bikongomani akisikia tu kafranga kako basi imbwa ndani ya gari haipende tena shoferi aionekane. Ndugu yangu, mutazidi kuangamia. Huyu mwenye nasema hapa ni Munyamulenge anaitwa sijue jina yake, lakini jina anajitaka ni Maziwa Makuu. Huyu garçon malgré batu bataweza kuzarau, iko na marévélations zenye anafanyaka za grave zenyewe we tant que Congolais ukizisikia unapasha kujua kama iko nasema tabia ya bandugu yake bien wazi. Jusque là bikongole habisikie. Angalia vitu vye Luwakacha luko nasema. Ukiangalia vitu vyenye Wakacha leo iko nasema comme si anaanza kuregretter malgré iko na jifariji, iko nasema tunataka kufika Kinshasa nini na nini, mais regret ilishakuwa ya mingi sana ndani yabo. Bandugu bakongole, tufungule macho, tuache kuwa biwelewele kila siku. Tufungule macho banduku, tufungule macho, hatuna nchi ingine. Tukipoteza hii tutaenda wapi? Benzetu bitu bikiwaka moto banaenda ku nchi yao, banavuka Rwanda banaenda kuikala. Sie tutaenda wapi? Chaque fois mtu akisema hivi, oh, ubaguzi, ubaguzi, ubaguzi wa nani? Wa nyoko utaniambia sema niko na ubaguzi wa nani? Eske njo ubaguzi? Huyu mwenye anasema hapa, huyu mwenye anasema hapa si ni mtusi? Eske minjo mimi namtuma aseme? Haiko minjo mimi namtuma aseme. Anasema tabia yenu gisi inakuwaka.
Kwa nini hamumwatake yeye museme kama yeye ni Mtusi? Mais amefanya video, hakuna attaque yoyote. Mais mi wakati mi niko naongea, niko naonesha makosa yenyewe iko, njo inakuwa ubaguzi, ubaguzi, ubaguzi. Maana yake ile kuambia mtu ubaguzi, njo arme yenyewe mnaona mtakuwa mko napigia batu kila siku. Kila saa mtu akisema oh, ubaguzi. Kila saa mtu akisema oh, ubaguzi. Hapana. Hapana kabisa. Pardon, hatutatembea vile. Hatuwezi kutembea vile kabisa. Kama unajua wewe ni mwananchi wa Kongo saba Kongomani bengine, tuishi ndani ya Kongo kwa kuheshimiana, kuheshimia sheria ya nchi, sababu shida zikitokea ndani ya Kongo zitatukamata sie bakongole bote, hazitaacha mtu. Na kama raha ikitokea ndani ya Kongo, sie bakongomani bote ndio tutapata raha. Hapa ndani ya Kongo hakuna Kongole mwenye iko spécial kushindia Kongole mwingine, sie bote, y compris Tshisekedi. Tunamtukanaka hapa busiku na mchana, hayawahi kuua mtu, sababu naye anajua kama malgré iko président haiko spécial kutushindia sie bengine bote. Njo vile vitu biko. Ni ya maana sana kuishi kwa kuheshimu batu, kuheshimu sheria ya nchi, na pale maisha itaenda mzuri, sababu amani ni ya mzuri sana ndani ya nchi kushindia kila kitu.
Kumekuwa na maandamano ya wananchi.